Tumeona jana zoezi zima la kura za maoni za kuwa wajumbe zimekamilika, japo kulikuwa na baadhi ya taarifa ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba kuna kura zilikamatwa, kura feki. Na wewe tunafahamu ni miongoni mwa watu ambao walipata kuona ama kuibua swala hilo, labda utuambie ilikuwaje kwa kuanza na utambulisho.
Asante sana. Kwa majina naitwa Saidi Mwanga, mkazi wa Gungu hapa. Jana kwenye zoezi zima la kupiga kura, kama kawaida tulivyomaliza kupiga kura, inatakiwa mtoke eneo la tukio mkakae pembeni kabisa. Sasa katika kukaa chini ya mti tumekaa tuna discuss siasa sasa, sifa za wagombea, nani atashinda, nani atoshinda, hivyo basi. Angalia kwa mbele yetu kulikuwa vijana kama watatu hivi wamesimama muda mrefu. Kuna kina mama fulani wakija kama wanapeana vikaratasi fulani, alafu wale mama wanaweka kwenye majuba wanatembea hivyo hivyo hivyo. Sasa ghafla tu tukaulizana, ise hivi yule jamaa pale wanapeana vitu gani? Maanake ile zoezi lilitumika muda mrefu kiasi kama masaa 3. Haya, mwisho wa siku tukaambizana tu, kwani tusiwafate tujue hapo wanafanya nini? Maana hapa pale wana muda mrefu. Tukawafuata, purukushani zikaanza. Purukushani nileta leta, kumbe wana bahasha sasa mfukoni. Hilo bahasha ndio tukaanza kugombania sasa, huku na huku, huku na huku, huku na huku, huku na huku. Wengine wakaja wakafanya vurugu wakaondoka, ila sisi tukang'ang'ania yule mwenye bahasha. Mwenye bahasha na mwingine walibaki kama watu watatu hivi. Basi tukaendelea kupambana hapo. Mwisho wa siku yule jamaa akatoa bahasha akachana. Katika kuchana sasa ndio tukamfukuzia. Bahati mbaya ushirikiano ulikuwa ni mdogo yale maeneo, basi akavitupa hapo, ndio tukavikusanya. Sasa sijui information ya video kamera ilitoka wapi. Mtu nikaona tu anakuja na kamera hizi hapa hizi hapa, anapiga picha anapiga picha. Kabla sijakaa vizuri nikaona kwenye mtandao vitu vimeruka, lakini kuna jina la mgombea ambalo lilikuwa limewekewa tiki na ni kura halali kabisa za CCM. Ni kura halali zilikuwa kama 50 na kidogo hivi. Yeah.
Na kwa kufuatilia ilikuwa nyinyi katika zile picha mlikuwa mnamuona mgombea gani?
Ambaye alikuwa amewekea tiki ni Bwana Ngenda Shabani. Yeah.
Hakukuwa na polisi eneo hilo.
Polisi ilikuwa ni nyuma kabisa ya kituo. Kwa hiyo ni zoezi ambalo tulifikiri yani tunatania, kumbe lilikuwa na effect kubwa. Baada ya kugundua sasa kwamba kuna bahasha ya kura. Kwa hiyo hapakuwa yani purukushani ya kusema kwamba kuna ugomvi tunapigana nini, tulikuwa tunabishana kwa maneno tu. Mwisho wa siku tulivyoona kweli kuna bahasha ndio tukaanza kugombania ile bahasha.
Mliweza kuripoti sehemu yoyote labda pengine kwa msimamizi wa uchaguzi? Kwa sababu jana tulipata nafasi ya kumuuliza msimamizi wa uchaguzi, katibu wa chama, akasema ya kwamba taarifa hizo si za kweli na hiyo ni sehemu ya pengine zile figisu figisu za kisiasa katika ule mchakato wa kura za maoni.
Ndio.
Hii kwako imekaje?
Baada ya hapo alikuja aliyekaimu mwenyekiti wa mkoa Bwana Kadri Mushi, akakuta hilo sakata ndo linaendelea. Bahati nzuri tukamripotia, akatuomba vile vielelezo, tukawa tumempa, basi hivyo.
Kwa maana kitendo cha msimamizi wa uchaguzi kusema hakukuwa na kitendo chochote cha kukamata.
Wenyewe walikuwa ndani wamejifungia, yaani eneo lile la uchaguzi watu waliingia ndani, kwa hiyo kwa nje hapakuwa watu. Kwa hiyo wale wa ndani hawakujua kilichokuwa naendelea huku nje, na wewe wa nje sasa hauruhusi kuingia ndani huku uchaguzi ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo wahusika walikuwa tayari wameshaenea. Kwa hiyo wewe ukimaliza kupiga kura unaruhusiwa tu kutoka, sio kurudi tena ndani. Yeah.
Okay. Labda pengine kwa upande wako tathmini ya zoezi zima imeendaje?
Kwanza zoezi kama unavyozungumzia nani katibu, Ambaye alikuwa msimamizi wa uchaguzi, yaani kama hakujua kwamba nje kuna vurugu, kwa hiyo uchaguzi ulienda vizuri, kwa sababu hata ndani hapakuwa vurugu yoyote, isipokuwa kile ambacho sisi tulichukua leo kingeanzisha vurugu ndani, lakini hatukutaka kukipeleka kule ili tuvuruge uchaguzi. Yeah.
Unaamini labda kushindwa kwa mpinzani wa Ng'enda ambaye ni Baba Levo kwa zile kura 88 inaweza ikachangiwa na hizi vitendo kama hivi ambavyo vimetokea?
Hawezi jua. Sisi tumegundua, tumeona, ambapo hawakuona na hawakugundua inakuwaje? Yeah, ni hivyo.
Shukrani.